Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe pamoja na alama ya kengele iliyokujia mbele yako ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa video zetu zilizopo katika chaneli ya Eko TV. Ebana, nianze kwa kusema matatizo ni sehemu ya maisha, lakini si kila tatizo kaumbiwa mwanadamu. Je, kauli yangu inamaanisha nini? Namaanisha kuwa kupata matatizo kwa mwanadamu ni kitu cha kawaida. Ni lazima kila mwanadamu atapitia changamoto ili kwenda kufanikiwa. Lakini yapo matatizo ambayo hajapangiwa mwanadamu, lakini chuki za watu, hila pamoja na figisu za hapa na pale zinazopelekea binadamu aweze kukutupia wewe matatizo. Ninamaanisha nini ninaposema kukutupia matatizo? Zipo njia nyingi ambazo mwanadamu anaweza akakuundia matatizo wewe kama mwanadamu mwingine. Yapo mambo mengi anayoweza akafanya. Moja ya mambo hayo ni kama haya yafuatayo. Anaweza akaenda kwa waganga mbalimbali ili aweze kukuharibia wewe maisha yako. Anaweza akatuma watu mbalimbali ili waweze kukuharibia wewe maisha yako. Na anaweza akaja hata yeye mwenyewe ili aweze kukuharibia wewe maisha yako. Je, yapi unaweza kufanya ili kuweza kupambana na maadui zako? Naomba unisikilize kwa makini. Zipo njia nyingi ambazo unaweza ukachukua kwa ajili ya kupambana na maadui zako. Kwanza inatakiwa kumfahamu adui yako. Je, adui yako ni nani? Mara nyingi adui zako ni watu wanaokufahamu na wanaokuzunguka. Hakuna adui anayeweza akatoka bila kukujua wewe na kukutupia matatizo. Lazima adui yako atakuwa na kufahamu vizuri na vizuri, na atakuwa anaona wivu juu yako, na ndipo atakuharibia maisha yako. Ni kwa nini anaona wivu? Aidha anaona wewe ni mtu mwenye mafanikio, na anapotazama hivyo moyo wake unaumia. Sasa hapo ndipo chuki zinamuingia na kuanza kuharibu maisha yako. Katika kujikinga na maadui hawa, ni imani yako ndiyo inaweza ikakupa uamuzi wa nini ufanye. Wapo watu wenye imani ambao wanaweza akajikinga kwa kupitia njia za waganga. Anaweza akaenda kwa mtaalamu na kufahamu maadui zake na kujikinga. Lakini pia wapo watu ambao wanaweza kujikinga kwa kwenda kanisani na kumwamini Mungu zaidi, ambapo kila mtu anakuwa na imani yake. Vile vile mwingine anaweza akajikinga kwa kwenda misikitini na kusali dua mbalimbali ili kumwendea Mungu zaidi na kujikinga katika matatizo yake. Binadamu wengi hawajafahamu namna ya kupambana na maadui zao. Pambana na adui yako baada ya kumfahamu ni nani anaye kuharibia wewe maisha yako na anayekutakia wewe maisha yako yasifanikiwe. Unaweza ukachukua njia hizo kuendana na imani yako ili kuweza kupambana na adui zako. Je, imani yako itakuwa inataka nini katika kupambana na adui yako? Aidha, unaweza ukaamua kumwendea Mungu zaidi na kwenda kanisani, unaweza ukamwendea Mungu zaidi na kwenda msikitini. Vile vile unaweza ukapambana kwa kutumia njia za asili ambazo pia nazo zimehalalishwa kwa kwenda kwa waganga na kufahamu namna ya kujizuia na maadui zako. Katika kipindi kijacho nitamkaribisha mmoja wa wataalamu aweze kutupa dua ambayo itakaweza kumkinga mwanadamu pamoja na wachawi wanaomwendea, pamoja na maadui wanaomjia, pamoja na watu mbalimbali wanaopanga kuharibu maisha yake. Nikukumbushe pia kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuweza kupata video zetu zijazo mbele yako na mbele yako na mbele yako. Uwe mmoja wa watu wanaofuatilia Eko TV. Pia niseme tu asante sana kwa kunisikiliza na kuwa nami katika kipindi hiki. Asante sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.